Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu popote pale mlipo. Hatuna tena budi ya kuzidi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema na uzima ambao amezidi kutuendelea kutujalia mpaka hii leo hii ambayo alhamdulillah tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na ndugu zangu, najua mlikuwa mna shauku sana ya kuniona na nimekuwa nikipata request nyingi sana, message nyingi, nikipigiwa sana simu nyingi na watu wakiniuliza vipi Rama, unaendeleaje na mambo mengine kama hayo. Mimi napenda tu niseme ndugu zangu, namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hii leo mimi ni mzima wa buheri wa afya kabisa, alhamdulillah rabbil alamin. Tupo tu tunapambana na maisha, tunajiendeleza kimaisha, tunajiendeleza kimasomo na harakati zingine kama hivyo. Lakini ndugu zangu, mi nipo ni mzima wa afya kabisa, ondoeni shaka. Na shukuruni kwa kuendelea kunipambanieni kwa dua nyingi ambazo tangu kipindi hicho ambacho mmeanza kunifahamu mpaka leo hii mmekuwa pamoja na mimi. Sasa hivi ni usiku, lakini nimeamua ni rekodi video hii kwa kuwa simu zilikuwa zishakuwa nyingi, message zishakuwa nyingi sana. Ndugu zangu mmeonyesha upendo mkubwa sana wa hali ya juu juu yangu mie, mkizidi kuendelea kunitafuta na kutaka kujua hali yangu. Kiukweli alhamdulillah, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi naendelea vizuri kabisa. Na kwa mtu ambaye hana namba yangu ya simu, inshallah nitaiandika hapo, kila mtu atakuwa nayo, maana watu wengi mmekuwa mkinitafuta kule YouTube, kwenye ile YouTube ambayo nilikuwa nikiposti kazi na nili video zangu zile, au mashehe walikuwa wakiposti kazi zangu mule. Watu wengi wamekuwa wakiwatafuta wale watu, na alhamdulillah salamu zenu zimekuwa zikinifikia bila shaka, na nashukuruni sana sana, sina cha kuwalipa. Wallahi Mwenyezi Mungu atazidi kuendelea kuwalipa na Mwenyezi Mungu atazidi kuwajalieni afya njema. Sisi bado tupo ni wazima, na tu naomba niseme kitu kimoja kwamba kama mnavyojua na duniani humu bwana, wapo watu wa design mbalimbali, na wapo watu ambao walikuwepo kama mimi, na wapo ambao watu wapo bado upande wa pili ambao mimi nilikotoka. Kwa hiyo mimi ninachoweza tu kusema ni kwamba, au kuwasihi ndugu zangu ambao wapo bado upande wa pili, kikubwa tu ni kuendelea kusoma. Yaani ili sisi tujue au sisi tujue chochote ambacho kimo humu duniani, yatupasa sisi basi tuendelee kusoma na kuongeza elimu, ndipo utakapojua ni vitu gani ambavyo Mwenyezi Mungu ameamrisha kwetu sisi binadamu. Tukirejelea katika kitabu chetu kitukufu cha Qur'ani, Mwenyezi Mungu alimwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ikra ya Muhammad, soma kwa jina la Mola wako. Na kweli mtume alisoma na vitu vingi sana akavijua. Na ndio maana hata dini yetu tukufu ya Kiislamu imetutaka sisi tukatafute elimu mpaka nchi ya mbali, mpaka China huko na sehemu zingine tukatafute elimu tusome. Maana kusoma ni kuondoa ujinga kichwani na kusoma ni kupata kujua vitu vingi sana. Kwa hiyo ndugu zangu wale ambao bado mlibakia na mawazo ya kwamba Ramadhani alishawishika au alidanganywa kuingia katika Uislamu, mimi naomba nizidi kuendelea kuambia kwamba mimi sikushawishika na wala hakuna shinikizo lolote lile ambalo lilinipelekea mimi kuwa Muislamu. Kwa hiyo hayo mawazo msiendelee kuwa nayo. Nadhani tangu kipindi hicho ambapo kidogo umri wangu ulikuwa ni mdogo, na sio kwamba nimekuwa sana, no, hapana, lakini kifikra sio sawa na zamani nilipokuwepo. Kwa watu wengi sana walijua kwamba mimi nimeshawishika kuingia katika dini ya Uislamu. Kwa hiyo itafika kipindi nitarudi. Ndugu zangu, hawa ambao nyinyi ambao mlikuwa mnasema hivyo na mnaendelea kusema hivyo, mimi ni Muislamu na inshallah kwa uwezo wa Mungu nitakufa nikiwa katika dini yetu tukufu ya Kiislamu. Kwa hiyo mawazo hayo naombeni muendelee kuyaondoa, yaondoeni, yaondoeni. Nilisema tu nizungumze kwa kuendelea tu kuwakumbusha kwamba bado mimi ni Ramadhani yule yule ambaye mlimuona alifanya yale maamuzi, ndio nitabaki kuwa vile vile inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.